Alafu unamrudishia.
Nikishamaliza pale inabaki kule.
Unamrudishia.
Kimfano sasa kuna ile tunaita mihuri ya kichawi. Unaweza kuwa mpiga mihuri miwili hapa na hapa. Ili mimi nikutoe ile mihuri lazima kwanza nichukue nyota yako.
Au wachawi wanaweza kumpiga mtu mihuri.
Ehe, kwani anapopigwa mihuri mchawi anakuja kuna ngoja, kuna haka hapa.
Ndio somo hilo tunalofundisha hapa.
Huu unaitwa mgela. Sasa zipo ambazo vitu ambavyo vinapigwa mihuri. Kama unavyokuona haka, lakini kwenye huku kuna waka mikaa hivi. Kwa anapofika mchawi usiku anakugusa. Ule muhuri anapokupiga unakuwa na moto. Anapokugusa ule muhuri unafanyaje? Unabaki, anakupiga na hapa mbele.
Unabaki hapo.
Maana kile unapoenda wewe lazima mchawi afanyaje? Akuone tu.
Na unakuwa unaonekana mwilini au lolo?
Yaani kuanzia ulivyo wewe unapotembea,
Au huo muhuri wote ukiamka utajiona.
ujioni. Yaani ule muhuri unaonekana kwa wenyewe tu kama yule tayari yule ana muhuri.
Kwa wachawi ndio wanauona.
Kwa unapoenda wewe lazima utafuatwa. Ukatishia hapa utafuatwa. Wewe utapokuwa umekupiga ile mihuri miwili, ndio pale kile kitu lazima kiwepo pale juu. Ili ile mihuri yako itoke lazima kwanza nyota yako izimwe, ichukuliwe ili wasikuone tena. Alafu ndio itolewe ile mihuri irudishwe nyota yako. Umeona kazi, ndio kazi ambayo inafanyika pale. Aka hapa kwa mgela kenyewe, kimfano amekuja mtu sasa, nimeshamaliza, umeshaoga zile dawa kila kitu, sasa kuna zile chale ambazo unachanja sababu ya kukuzuia wewe wale wasikuone tena. Aka ndio wako special kwa sababu kuchanganyia dawa. Dawa hautakiwi ukaigusa hivi kwa mkono. Unaichanganya ndio unampa. Umeona?
Ndio inaitwa mgela.
Mgela. Hizi zenyewe jina maarufu zinaitwa kaniki. Hizi.
Zilete huko.
Hizi zinaitwa kaniki.
Kaniki. Hizi ni za kuvaa.
Za kujifunga hizi. Hizo unajifunga. Unajifunga hivi ndio sasa ukishafunga hapo sasa ndio kuna vitu ambavyo vinakuwa vinakusa vinakwambia bwana huyo mwambie hivi. Lakini huo muda unaambiwa wewe unaona hapa.
Kwenye hichi hapa.
Yaani sura yako unaichukua na inakuwepo hapa. Tayari nikishachukua sura yako napata mawasiliano kutoka hapo paka siku ulipoanza wewe kupata ile tatizo. Mimi nakuwa nakuona hapo.
Kupitia
Aka kenyewe kazi yake ni moja. Aka kenyewe kimfano sasa amekuja mtu anaona vile visoke. Kapandishwa visoke, katupewa vitu mabaya. Haya unapokuja ndio unakuwa katikati ya utosi. Unawekewa hivi. Unapowekewa hivi, unachukua dawa tena, kwa dawa tena nyingine ipo hapa. Ile dawa inachemshwa maji yanakuwa ya moto kitu mpaka inapogoma. Unachukua na kingwanda, unachota mle. Alafu unafanya kuungua, utaungua. Ile kinachoungua ni kitu ambacho kipo kile kibaya.
ndani yako.
Kishamaliza hapo ndio kina
Hichi kinaitwaje?
ako katoka kilungu. Aka hapa sasa. Aka nyoka kanaitwa listi kuzimu haka.
Listi
Kuzimu. Hauwezi ukaenda kule na kutoka kule kama hauna haka. Ni chupa tu, ila vitu ambavyo vipo humu ni vingi sana. Ambavyo hata babu aliozaliwa na babu yeye mwenyewe anaweza kuwa avifahamu. Vile vimo humu. Kwa hiyo sasa aka mawasiliano make makubwa. Unapokuwa umekaa pale kuna kiti kenye wako umekaa ukutani. Kamekaa hata kama alikuwa anakuja mwizi kuiba, aingie hata siku hizi hata siku moja. Yaani anapokuja atakuwa na bahari au poli kubwa sana.
akuta bahari
Bahari au poli kubwa sana.
au jangwa.
Yaani huyo sasa sema nataka nikamwibia fulani leo pale nikaibe. Au anaweza kaja akasema mchawi kwa anaweza kuwa kapanga sema leo nataka niende kamtest yule bwana, si mganga, niende. Anapofika ile nyumba aioni. Atakuwa tuna giza kubwa sana, nyumba ashinde kuiona. Vile vile pia na aka nako kuna mambo mengi. Kimfano sasa unaweza kuwa unataka kuna vitu mbona unavitaka kutoka kule. Kuna maneno unanuizia hapa kama nataka kitu fulani, nataka kitu fulani kije. Kwa aka kuna mawasiliano kanapeleka kule. Kishapeleka mawasiliano kule, vile vitu tunafanya vyote vinakuja. Kwa hiyo unaweza kushangaa ukaamka asubuhi ukakuta kitu kipo kimekuja. Aka. Hii yenyewe hii ili ni dumu la kawaida. Itengenezwe tu kama vile kinga fulani, vitu ndani zindiko yani.
Niko pale mlangoni kwa sababu sasa zinjio, kwa sababu hii moja mchana ile unaona mikaa kuhusu wadudu wadudu, nyoka, nini wasingeingie ndani, maana kuzuia viumbe ambavyo hatarishi
Vya mwilini sasa vinazuiliwa na hiyo.
vya mwilini sasa. Na hii
Unawezaje kumzuia nyoka kupitia hii?
sasa basi unamzuiaje sasa? Hii na yenyewe ndani yake siku inatengenezwa, itengenezewa kichwa cha nyoka na akatafutwa nyoka mdogo mdogo ambaye mtoto wa nyoka mpaka akapatikana, akakaushwa yule mtoto wa nyoka akawekwa.
Kubwa.
Na kuna dawa nyingine wako tunaita azima ya simba, ilitafutwa na yenyewe ikawekwa humo. Alafu sasa kishatengenezwa, kuna dawa ipo inaitwa nkwesa, ile dawa inachanganywa humo, unaweka pale. Maana yule nyoka hata kama alikuwa na shida ya kuja hapa hawezi kuja, lazima apite kule, anaambaa ile nyumba inaenda kwingine. Hii
Yenyewe inaitwaje?
iko wapi?
Hii.
Hii ni kinga
Kama zindiko.
au jina lingine unaweza kusema itatula. Na haka hapa na kenyewe, haka kenyewe kalikuwa kakuwekea hivi. Kakuwekea hivi. Hivi. Umeona? Tulikuwa hivyo. Hichi chenyewe ni kitezo. Hichi chenyewe nadhani hata wewe unakifahamu.
Chetezo.
Chenyewe ni kitezo ndio kilikuwa cha kuchomea ubani. Mfano mkuja leo majini sasa atakuwa afukuzwe majini. Unachomwa ubani huo. Kuna ubani kalaha. Maana kuna ubani kalaha ambayo special kwa sababu ya kufukuzia majini. Alafu kuna ubani wa kawaida, hata binadamu tu wa kawaida anaweza kuchoka. Mbona nichume sasa leo ndani na mimi kaharufu kidogo kawepo.
Pawe na harufu fulani.
Lakini kuna ule kalaha ambao special kwa sababu ya majini kabisa. Ndio unaweka moto, unachoma pamoja na kitabu chake hichi. Hichi kitabu ndio kuna dua ambazo za kutoa majini. Humo.
Kinaitwa Aina za Majini na Tabia Zao. Mwandishi Ustazi Awazi Mwenye Shehe. Hichi kimeandaliwa na ustazi kumbe. Na hizi za kuvaa za kufukiza zile.
Hizo sasa ni nguo kama kawaida. Sasa hizo ndizo majini nyeupe. Na haka hapa special kwa sababu ya majini wenyewe. Anapokuwa anapanda jini, kifano kama mimi namuita jini wangu mimi au namuita jini wa yule, lazima kawepo aka.
Ako.
Anapokuja kabla hajafika kanakaa kichwani katikati ya utosi. Anapokaa ndo jini anafanyaje?
Anaingia.
Anakuja. Akishakuja na muda wa kutoka lazima utolee aka.
Ako hapo. Kanaitwaje?
Aka yenyewe kanaita sasa waka kakaitwa jiji la Kiarabu. Wakaitwa Faila Antauku.
Failantau.
Unakaweka na muda wa kutoa kama aliye jini lilitumwa likapewa damu, kwa lazima lichinjwe lenyewe damu.
Damu.
Sasa pale waga naangaliwa damu gani lichinjwa. Huyu alilituma alipa kitu gani? Alipa damu, damu ya nini? Kama ya mbuzi basi ndio katafutwe mbuzi.
Mbuzi.
Ndio inachinjwa, anapewa, anapopanda anapewa damu la kunywa, kisha kunywa ile mbuzi inafukiwa chini.
Hailiwi.
Unaona mikula sasa hiyo, uje ndio hawa wengine mtaani. Hao wanatafuta sasa tu hao wenyewe kutafuta hela.
Matapeli.
Watasema kama matapeli, waganga watapeli. Lakini kitu ambacho cha kufukuziwa waga kilio hata siku hii hata siku moja. Kwa sababu wewe huwezi kukubali umemfukuzia mtu tatizo afu litoke kwake lije kwako. Hata siku hii maana unapokula ile mbuzi wewe umekubali tatizo lije kwako. Aka. Hivi vilivyobakia ni dawa. Hizi ni dawa. Hii chupa sema kama nani kuna kama kuna maji fulani. Sasa hii ndio special sababu ya majini. Sababu majini unakaa kuna maji. Na majini wao wanatumia mshumaa mwekundu. Maana ukakaa mshumaa mwekundu.
Mwekundu.
Maana yake sasa unapokuwa umekaa pale kuna muda wa kuomba majini. Kimfano kama huyu ametupiwa jini likawa gumu kutoka sasa, kubwa afu gumu kutoka. Unachoma ule mshumaa. Unapochoma mshumaa unaanza kuwaomba majini.
Ambapo huo muda umeona majini unachocheka kitabu, umechoma na ubani. Unaweza kuomba sana majini ambao na wewe wale wakubwa ili wamtoe yule, yani kutoka kwa kile kichwa cha yule mwingine ili asisumbuke aende kwingine.
Sawa.
Ndio sasa unachoma mshumaa hapa. Unapochoma mshumaa hapa kuna dawa inayowekwa ya majini hiyo hiyo. Unapochoma hapa haya maji yanaanza kupogoma huko, chi, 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 akianza kupogoma ndio hapo ile jini linaanza kufanyaje?
Kutoka.
Kutoka. Maji yakipoa tu ile jini tayari ondoka.
Imeshaondoka.
Ndio hiyo, vitu vingine vimebakia ni dawa tu.
Hiki kikengele kingine.
Hiki sasa hiki kenyewe ni niwaga mimi mwenyewe. Hapo.
Oh, oh, yeah. Yeah. Oh, yeah. Still alive. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa